Unafikiri unatamani kuchezea timu gani tofauti na hapa Tanzania? Huwa unasema I wish siku nikachezee pale.
Mtu naishi kuchezea vilabu vingi, lakini kupata opportunity na uwezi kwenda nje ikiwa hapa ndani bado hujafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikifanya vizuri zaidi hapa, nikihitajika nje popote pale nitaenda kufanya kazi.
Na ungependa vipi kukumbukwa na mashabiki? Peta ukisema leo namaliza soka.
Da. Mashabiki wangu mimi nawapenda sana muda wote, naamini hakuna shabiki ambaye ameniacha, kwamba shabiki wangu ni shabiki wangu, atabaki kuwa kwangu. Kwa hiyo naamini nahitaji kuongeza wingi wa mashabiki na naamini watanikumbuka kwa vingi ambavyo nimevifanya, mazuri na mabaya pia. Kwa hiyo siwezi kuwa na mazuri peke yake, na mabaya yangu pia watayakumbuka. Kwa hiyo mimi nasema nawapenda sana na tuko pamoja sana.
Kuchezea klabu ya Simba, klabu yenye presha kubwa kutoka kwa mashabiki, hasa ukiwa uwanjani. Unakumbuka labda mchezo gani ulikutoa mchezoni kupitia mashabiki ukasema leo kazi ipo?
Ni mingi. Simba ukicheza bwana ujiandae kisaikolojia, kwa sababu ukifanya kosa moja, yani ukicheza hizi timu kubwa hutakiwi kukosea chochote. Chochote kile unachokijua wewe, upige pasi kwa ufasaha, udake vizuri, yani usifungwe. Kwa hiyo ukiteleza tu, washabiki wetu hawana subra, watakukaba popote ulipo. Kwa hiyo naamini ni mchezo ambao mimi ulinitoa mchezoni, tulichezaga mchezo na wa kirafiki na Al Hilal nakumbuka. Ya, kuna goli moja nilifungwaga, kwa hiyo mimi mwenyewe pia nikaja nikakaa nikajidiscuss, nikaona da, hichi nini hichi Mungu wangu. Kwa hiyo na mashabiki wakawa wanakupa pressure. Ujue hata kutembea sio kwamba hatuwasikii mitandaoni, tunawasikia na tunaviona. Kwa hiyo pia kuna muda vinatujenga na wanavyotutia pressure vile wanatupa confidence zaidi. Kwa hiyo waongeze pale kwenye pressure, wapige pale pale kwenye mshono, naamini tunabadilika wachezaji.
Mko tayari kuyapokea?
Yeah, tupo tayari kuyapokea kwa sababu wao ni walimu wa nje na wanaoyaongea na ukweli ndani yao. Kwa hiyo mashabiki waongeze kutukosoa, sio kwamba wachezaji tunaona, waendelee kutukosoa, tunajijenga zaidi. Kwa hiyo wao wakikaa kimya na sisi tunabweteka pia.
Okay. Neno gani linakuumiza zaidi pindi ulipita mtandaoni ukasema hili kweli limeniingia?
Maneno ni mengi.
Lakini kuna hili moja ukuta kuna mtu alitype kweli alitulia.
Yeah. Yeah, kuna mtu aweza akaja akakwambia, huyu hajui mpira, bora aende shamba akalime huyu. Yeah, kwa hiyo hicho kinaumiza sana. Yeah.
Unasema kweli mimi naonekana sijui mpira?
Sijui mpira nende nikalime. Sema sawa, mimi nimetoka kijijini naweza nikashika jembe nikaenda zangu kulima fresh tu. Lakini hii ni kazi yangu, naipenda na naamini tutafika mbele zaidi.
Unawaambiaje vijana ambao wanakutazama leo hii Hussein Abel, wanaamini kwamba kufika ulipo ni ngumu?
Ya, sio rahisi, kiukweli sio rahisi, wajipambanie, wakipata fursa waitumie vizuri, waongeze kujitunza. Mpira unahitaji kujitunza, unahitaji bidii, unahitaji nidhamu, unahitaji kila siku mpira. Wewe hata uwe na mandevu kiasi gani, unatakiwa uwe mtoto na ukubali makosa, kukosolewa, utafika mbali zaidi. Yeah. 4 na 5 atacheza Rushine na Baka. Namba 6 nitampa Kagoma, namba 7 nitampa Pacome, namba 8 nitampa Chama, namba 9 nitampa Valentino Mashaka, namba 10 nitatoka na Okero, namba 11 nitatoka na Nado.
Wewe ni wachezaji ambao umekutana na wachezaji wengi katika nafasi mbalimbali, pengine unaamini yupi alikuwa ni mchezaji bora kwenye nafasi ya kwako?
Aishi Manula.
Aishi Manula.
Yeah.
Kwa nini Aishi?
Aishi yani ana deserve experience player, ni experience na ni mchezaji mkongwe na bado mpaka muda huu anaonyesha ubora mkubwa sana.
Nje ya Tanzania wewe ni shabiki wa timu gani?
Barcelona na Arsenal.
Arsenal, mabingwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe eneo ulikuwepo kati ya wale watu.
Mapema sana. Sasa nitafanya nini?
Ujerumani?
Ujerumani hapana. Ujerumani
Sio Leverkusen, sio Dortmund, sio nani?
Bayern.
Bayern.
Yeah.
Bayern Munich.
Yeah.
Wewe hii eneo ni Nje ya football, pengine ukitundika daruga, tutegemee kukuona wapi?
Yeah. Utaniona kwenye ufugaji na ukulima.
Ufugaji na ukulima.
Yeah. Siwezi kuwa kocha.
Hapa Simba nani huwezi kumwambia siri yako?
Ambaye siwezi kumwambia siri.
Unajua kabisa hii ngoma ishavuja.
Pase mfuko na mligo. Hapana, siwezi.
Yupi mwanao sana ile akiondoka tu unajua basi mambo sio poa.
Hapa mwanangu sana Kapombe.
Kapa.
Yeah.
Alhamdulillah.
Umeitaja vyema?
Yes, hapana, nimetaja vyema, niko vizuri.
Usije kama umekosea. Uko vizuri kwenye lugha za watu.
Yeah. Kwenye kila kitu.
Kila kitu. Duchu, wewe ni mlinzi wa pembeni ambaye namba yako unacheza na Shomari Kapombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Binafsi najua umecheza na wachezaji mbalimbali nje ya Shomari Kapombe.
Yeah. Yeah.
Pengine yupi ambaye ni nyota wako bora muda wote?
Kwa ligi yetu au?
Kwa ligi yetu.
Kwa ligi yetu mimi ni mchezaji wangu bora, wako wengi lakini sasa ukisema nitaje mmoja hapo,
Nataja hata wanne mwisho.
wanne.
Yupo unajua kabisa huyu nikimwachia viatu jamaa anazima fresh.
Yaani nikimwacha, yani hapo sasa sijakuelewa.
Wewe au
Yaani umesema nyota wangu watano na yani ambao nimecheza nao.
unaowakubali umecheza nao ambao unajua kabisa hao wanaweza kavaa vyema viatu vyangu.
Sasa hapo yani ni kama unazungumza wachezaji ambao wadogo ambao wanatakiwa waje, si ndio?
Hata waliopo. Wewe muda huo wewe ni kocha.
Sasa mimi ni kocha.
Alafu unapanga wachezaji wako kwenye namba yako.
Kwenye namba yangu.
Unajua kabisa huyu ataniwakilisha vyema.
Kwa hiyo nitafute ambao wanacheza kwa nafasi yangu.
Timu zote za ligi kuu hata championship.
Okay.
Umesema wengi lakini
Yaani sasa swali lako sikulielewa kwa upande huo. Nilijua unasema wachezaji gani ambao umecheza nao bora kwa nyakati zako.
basi kwa nyakati zako.
Kwa nyakati zangu. Hapo sawa. Captain Boko, Shomari mwenyewe, Clatous Chota Chama. Yeah. Hao ni wachezaji. Ibrahim Ajibu. Hao ni wachezaji top kabisa ambao ni Francis Carter, Pasco Wawa. Hao ni wachezaji noma kabisa ambao nimesha Luis Miquissone. Yeah, hao ni wachezaji ambao mimi nimeweza kuwashuhudia na kucheza nao, ni wachezaji noma sana.
Leo hii hapa ndani ya Simba Sports, na yupi mwanao sana katika wachezaji wote?
Yeah. Mimi mwanangu sana hapa kusema ukweli wapo wengi kwa sababu si unajua lika yetu hii. Kwa hiyo hapa majanki wengi ndio wanaitwa Ladaki, Morisi, Mwangosi, Mlingo, yeah, Msemfuko, wote wanangu.
Yupi huwezi kumwambia siri yako hapa ndani?
Kama dogo Morisi huyu no, huyu sio kumwambia vitu, huyu dogo jao.
Utavikuta upande wa pili.
Au dogo ana koo.
Yupi umwambia kabisa huyu nikimwambia haitoki popote.
Hamna.
Kila mtu ndio yule, usimwambie mtu na
Mimi siri zangu tu ni bi mkubwa namnyongea.
basi.
Madogo ukiwanyongea siri hao wanazingua.
Shukrani sana.
Amina. Na break ya wiki moja, tumemaliza break, tumeanza mazoezi yetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na tunaendelea na maandalizi kwa ukubwa zaidi na kwa morali na kwa utofauti mkubwa, kwa sababu zimebaki mechi 5 ambazo tunatakiwa tufanye kitu kikubwa ili tuweze kushinda mechi zote.
Zimebaki pointi 2, kana kwamba ni si pointi nyingi lakini si pointi chache.
Yeah.
Pressure kwa walimu na viongozi kwenu wachezaji, mambo yamekaaje ndani huko?
Sisi tuko vizuri, cha kwanza. Cha pili, mwalimu ni mtu ambaye amekuwa akitujenga, kwa sababu mwalimu yeye cha kwanza anachosema kwamba yeye anatakiwa, sisi tunataka tushinde mechi zetu. Kwa hiyo hatutaki kuwa na pressure, kwa sababu sisi tunatakiwa tucheze yeye anavyotaka, tuheshimu mbinu zake ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kinatupa pressure ni kuweza kushinda mechi zetu sisi. Yeah, kwa hiyo tunatakiwa tupambane tuweze kupata matokeo kwenye mechi zetu, hicho ndio kikubwa.
Bado makombe mawili ambayo yote mna nafasi ya kuchukua, ligi pamoja na FA, na mnakwenda kukutana na Coastal Union.
Yeah. Yeah. Yeah.
Binafsi kama wachezaji, ni kitu gani ambacho kinawasukuma kuhakikisha kwamba hata mkikosa ligi, kwa sababu bado kidogo kuna ushindani, at least mwapatie mashabiki zenu FA?
Yeah. Kwanza tunaenda kukutana kwanza na mpinzani mgumu, kwa sababu kama mechi ya ligi nadhani matokeo watu waliyaona. Ukisema kwamba Coast ni timu nyepesi unakuwa unakosea. Tuna imani tunaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye atahitaji na yeye kushinda mechi, kwa sababu ni hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kama akishinda anaenda finali, na finali huwa haitabiriki. Lakini sisi kama Simba tumejiandaa vizuri, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo unapokuwa timu kubwa ni lazima ujue kwamba malengo ya timu kubwa ni kushinda ubingwa, haijalishi kwa vyovyote vile unatakiwa ushinde ubingwa. Kwa hiyo malengo ya Simba kwa kombe la FA ni kuweza kulichukua.
Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua hilo toka msimu unaanza mpaka sasa hivi, tunajua kwamba viongozi pamoja na makocha wanajua hilo kabisa kwamba jukumu la FA ni kwamba kuweza kupambania kombe, kuweza kulichukua kwa aina yoyote hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sisi kama wachezaji pamoja na walimu wetu wanaendelea kutupa mbinu nzuri ili waweze kukabiliana na Coastal Union.
Duchu, umekuwa na nafasi za ups and down kwenye kikosi cha Simba na mashabiki wamekuwa wakizungumza maneno tofauti kulingana na performance ya mchezaji.
Yeah. Yeah.
Pressure ya mashabiki na wewe kama mchezaji inakusukuma kwa namna gani ama inakupressurize kwa namna gani?
Mi kwanza nashukuru mimi sio mtu wa kwenda na biti ya mashabiki. Kwa sababu mashabiki ni watu ambao hawatabiliki. Hawatabiliki kwa namna ipi? Mashabiki ni watu ambao wanataka kitu kizuri tu muda wote. Na sio kitu kibaya kwa sababu wao wanafanya pati yao. Pati yao ni kushabikia timu, lakini mchezaji unapokuwa haupati nafasi, wao wanakuwa against na wewe. Hawawezi kukusupport kwa sababu wanaamini kwamba wewe labda hujitumi au uoneshi changamoto ya kupata nafasi. Unaona, wakati kitu hakitaki kuwa hivyo. Unaona? Mashabiki wanatakiwa watusupport wachezaji. Haijalishi nani na nani, haijalishi huyu mchezaji anatoka nje, huyu anatoka wapi, wanatakiwa wawape support wachezaji wote, kwa sababu sidhani kama Simba Sport wanaweza kumsajili mchezaji ambaye sio level ya kucheza Simba. Mchezaji yote ambaye anakuja Simba Sport ni level ya kucheza Simba. Kwa hiyo kupata nafasi au kutokupata nafasi ni swala la wakati na muda tu, kwa sababu mtu mwingine anaweza asicheze mechi za kwanza akaja akamalizia mechi za mwisho na akafanya vizuri. Hao mashabiki watampigia makofi, watamkubali. Lakini huyo mchezaji akija kufanya mistake akafungisha, hao mashabiki tena watafanyaje? Watamsema vibaya. Kwa hiyo mchezaji, unapokuwa mchezaji mpira na hasa unapocheza timu ya hizi timu kubwa, unatakiwa uwe timamu kwanza kuanzia kichwani, kwa sababu unajua kabisa bwana, mimi naenda kucheza Simba. Mimi baada pale Simba natakiwa kila mechi kwangu mimi nicheze, yani nicheze kama vile ndo mechi yangu ya mwisho, kwa sababu ukicheza vibaya watu lazima tu watakupigia kelele, bwana yule mchezaji gani bwana, bora tumchukue mtu fulani bwana, yule hamwezi amfikii mtu fulani, au yule bwana hamwezi anayecheza, bora yule anayechezaga. Kwa hiyo kucheza hapa ni niseme nini, ni changamoto, kwa sababu una changamoto unatakiwa uoneshe, na pia ni changamoto nyingine nje, kwa sababu ukijua tu ukikosea tu, hapa kazi ipo. Lakini ukishakuwa hapa zaidi ya misimu mitatu, minne, mitano, unakuwa umeshaelewa kwamba bwana, hii ni timu ambayo inataka nini. Kwa hiyo hata wewe mchezaji pia unapopata nafasi unakuwa unajua kabisa bwana, mimi jukumu langu natakiwa nifanye. Yawezekana pia usicheze kama anavyocheza mwingine, lakini natakiwa wewe uoneshe kile ambacho uko nacho. Yeah.
Asante sana.
Amen.
Hongera kwanza kwa kile unachokifanya. Pia natambua mchango wako, naona mchango wako unafanya vizuri mpaka sasa.
Asante.
Tuambie mpaka sasa malengo yako ni yapi? Ukitazama ligi kuu kwa sasa mmebakisha mechi chache chache sana.
Malengo yangu mimi kama mimi au kama timu kiujumla?
Binafsi.
Binafsi. Binafsi ni kuipambania timu ili iweze kufanya vizuri.
Na malengo ya timu?
Humo humo.
The same.
Yeah.
Malengo yako yanatembea na ya timu.
Yeah.
Sawa. Tuambie, natamani kufahamu eneo gani la uwanja Kagoma wanalifanyia kazi sana ili kuendelea kuwa bora zaidi.
Eneo la uwanja.
Yes, ndani ya uwanja.
Nafikiri ni maeneo yote kwa sababu hauchezi eneo moja. Yeah. Kuna wakati utasogea juu, kuna wakati utarudi chini kusaidia ma center back, na kuna wakati utakuwepo kwenye position yako. Yeah, nafikiri ni maeneo yote najiandaa nayo.
Ndio. Kagoma umeonekana ukiwa unacheza kama ambavyo nimekuambia, performance nzuri, lakini kunakuwa kuna pressure kutoka kwa mashabiki. Kwanza wewe unaipokeaje kuanzia uwanjani mpaka mitandaoni?
Nafikiri mara nyingi na focus tu na kile ambacho anachokuwepo mwalimu anahitaji kufanya. Pressure lazima iwepo. Hauwezi kufanya kitu ambacho labda kinaonekana katika jamii hivi kikakosa pressure. Kwa hiyo pressure inakuwepo, lakini muhimu ni kusimamia kile ambacho mwalimu anahitajika kufanyike kwa wakati huo.
Tukio gani lilikuumiza zaidi? Ulikosea uwanjani ukasema hili kweli najutia?
Nipata red card nafikiri ilikuwa finali ile na Berkane ya.
Yeah, ulionekana kabisa. Pengine ulifikiria nini cha kwanza baada ya kupata ile red card? Unaenda vyumbani?
Nilihuzunika, nafikiri nilihuzunika kwa sababu na kikubwa nilichofikiria ni kwamba nimewaacha wenzangu pungufu. Lakini pia mechi lazima ingekuwa ngumu kwa upande wao kama nimewacha mzigo ya.
Zungumzia namna ambavyo unatazama msimamo wa ligi kuu na wachezaji pia, mnazungumza nini mkitazama mechi chache, mtani anawapita kwa pointi 2?
Ya, nafikiri sisi kama wachezaji focus yetu kubwa ni kuhakikisha tunamaliza mechi zote vizuri zilizobaki.
Mechi zilizobaki. Mnazungumza na mashabiki ambao wanategemea ubingwa msimu huu muweze kupata Simba, japokuwa mmetanguliwa point.
Na nafikiri kikubwa ambacho sisi kama wachezaji tunajiandaa nacho kila siku ni kuhakikisha tunamaliza mechi vizuri, mechi zilizobaki vizuri, na kama Mwenyezi Mungu atatuwekea upesi na
Akikwambia kitu lazima uulize mara mbili kwamba ni mwongo.
Semfuko. Akiniambia jambo lazima kwanza nifikirie la kweli. Semfuko muongo. Simuone vile mstaarabu aonekana, muongo sana. Semfuko muongo.
Yupi jamaa amenyoka sana?
Yaani ambaye amenyoka. Ambaye amenyoka.
Kati ya wachezaji wa Simba.
Kapteni.
Shomari.
Kapteni waga kwenye masiala kwenye uhalisia, yani kazini, yani tuseme yani muda wa kazi ni muda wa kazi. Nje ya uwanja yani hivyo, yani waga amenyoka Kapteni Kapombe.
Kwa mfano wewe asipokuwepo lazima kuna namna unakuwa hauko poa mchezaji.
Mtu rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo kuna vitu vyake vingine vinakuwa ni kwa mfano kama asipokuwepo najua kabisa uwepo wake hapa haupo. Akiwepo uongo unakuwa mwingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye asipokuwepo najua hapa kuna kitu kimepungua Semfuko.
Kwa mfano leo hii wewe uko nyumbani, ni mtu unapenda kwenda kwa mantilia au kupika mwenyewe ukiwa mtaani?
Kwa mantilie au
Kupika.
mama ntilie ni vipi?
Kwenda mgawani, yani kula mgawani au kupika.
Mimi napika.
Kazi ipi wewe unaona ni ngumu kwako?
Nje ya mpira au?
Za maskani tu.
Kazi za maskani skani. Kuna nini kufua?
Kufua.
Hiyo ndio itanisababisha niwahi kuoa. Itasababisha niwahi kuoa, kufua.
Leo hii hapa wewe ni kocha. Ni kati ya wachezaji ambao wote umecheza nao kwenye nafasi ambazo pengine kwenye eneo la ulinzi. Najua nikiwa na ukuta huu hapa hakuna timu itanizingua.
Mmoja
Ukuta wa safu ya ulinzi.
wanne back four.
Back four.
Kwa Simba hapa.
Popote pale. Ligi kuu.
Yaani nihitaji back four ligi kuu.
Back four.
Ujue sawa, unajua wapo wengi ambao wanafanya vizuri.
Sasa hata mkiwa bora 10, kuna wengine wataanza, wengine watakaa benchi.
Wengine watakaa bench ya. Namba 2. Nianze na kipa back four tu yani.
Back four tu.
Namba 2 Shomi. By the way, captain. Captain. Alafu namba 3. Namba 3. Kama sitakuwa hapo mimi nakuwa kocha.
Wewe ndo kocha, wewe ndo kocha.
Namba 3 nani Niki. Nickson Kibabage namba 3. Alafu 4 na 5 pale namweka Rushine, namweka Rush na Tule, sifungu.
Ufungwe.
Sifungu.
Mbona ukuta wa Simba tu peke yake? Yaani ndo ukuta unaowaamini.
Yaani sio kama ndio naamini, wapo wengi ambao wanafanya vizuri, lakini sio naondoke na wanne. Wapo wengi wanafanya vizuri sana ukienda kwa timu nyingine, wapo wengi ambao kama ingekuwa naruhusiwa kutaja hapa 10, 15 ningewataja, wapo wengi wanafanya vizuri. Lakini kama ni wanne, hao mimi naondoka nao.
Wewe kwenye mipira, mpira upi unapendelea, wa kichwa au wa chini?
Inategemea situation. Yeah. Ukija chini nitacheza chini, ukija juu siwezi kuweka mguu.
Magoli ya bicycle kick au goli la kawaida?
La kawaida. La kawaida.
La kawaida. Kwenye magoli, set pieces au movement?
Set pieces. Lakini sio nipige mimi, yani zile set pieces ambazo zinapigwa yani kwa mfano set pieces ambazo sio direct, kwa mfano kama kwa mfano ikitokea kule labda tuseme napiga Chama, ikitokea huku let's say Neo au Libasse whatever au Morris whatever.
Apige nani sasa?
Alafu mimi niwe kwenye final third pale nipigwe, mimi ndo naunganisha.
Aha.
Napenda hivyo.
Lakini si acrobatic.
So acrobatic
Unaziogopa?
mambo ya Chama.
Unaziogopa.
Mambo ya Chama.
Kwamba ndo vitu vya Triple C.
Vitu vya Triple C acrobatic mimi
Pengine hii leo wewe ndo kocha. Mimi napenda nikuone ukiwa kocha. Pengine ukitundika daruga.
Japo siwezi kuja kuwa kocha.
Ukitundika daruga.
Tuweke tu mfano siwezi.
Ukitundika daruga leo hii, tutegemee kumuona wapi Antony?
Nitakuwa nafuatilia mpira ile kushabikia kwa sababu nimeishi kwenye maisha ya mpira. Nitakuwa nimeishi kwenye maisha ya mpira, nitakuwa nashabikia, lakini nitakuwa tu labda tuseme mtu mfanyabiashara hivyo tu nje ya mpira.
Mm.
Nikishatandika daruga nitakuwa labda mfanyabiashara, lakini nikiwa nafanya biashara nitakuwa nafuatilia kwa mfano nacheza timu gani, timu gani, nitakuwa ni mtu wa mpira nafuatilia, naangalia kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Mm. Leo hii hapa
Ah.
kuna watu wanasema wanaweza kuwa makocha. Kwa nini wewe usibaki kwenye mpira kama kocha pengine?
Hapana, ukocha sio kitu rahisi.
Unachoogopa ni nini kwenye ukocha?
Pressure tu pressure ya maisha yangu itakuwepo juu. Unajua kila kitu mtu anachokifanya anakuwa ni passion.
Mm. Mm.
Mimi nacheza mpira.
Mm.
Mpira sio kitu rahisi, lakini ni passion.
Mm. Mm.
Lakini unajua ukocha ambao wanakuwa makocha ni kitu ambacho wanakipenda.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakiishi na wanatarajia chochote. Kwa hiyo mimi sitoweza. Kocha mimi naona kama kazi ya kocha ni ngumu sana kwa sababu unakuta una wachezaji wengi wazuri, wanatakiwa waanze hawa first 11 yako, wengine waingie hawa.
Mm.
Haya, muda wote timu ikifanya vibaya, hata kama wachezaji ndo tatizo kwa mfano, lawama zitakuja kwa kocha.
Mm.
Yaani maisha ya kocha ni mafupi sana kwenye timu. Kwa hiyo hicho kitu siwezi kuja, yaani hizo stress sidhani kama nitakuja kuziweza.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.